Sote tunafahamu kile ambacho kinaendelea huko nchini Ivory Coast, ambapo mashindano ya mataifa ya Afrika na maanisha AFCON yanaendelea kushika kasi. Sasa gumzo limezuka kunako kambi ya timu ya taifa ya Cameroon baada ya rais wa chama cha michezo kutokea nchini Cameroon na star wa zamani wa vilabu vya Barcelona na Inter Milan, huyu namzungumzia Samuel Eto'o, ametoa ya moyoni na kuwaambia wachezaji wa timu ya taifa ya Cameroon baada ya matokeo yao na performance yao uwanjani kutokuridhisha katika michezo ambayo imepita na katika baadhi ya mechi ambazo zinakuja. Ameweka msisitizo kuhakikisha wanafanya vizuri, lakini kitu ambacho amekisema kinaweza kikawa kimetoa alarm au alert kwa wachezaji ambao hawaonyeshi kujituma. Na nukuu maneno yake ambayo ameyasema akiwa katika kambi ya timu hiyo ya taifa, anasema: "Wadogo zangu wapendwa, naelewa wengi miongoni mwenu hamjazaliwa Cameroon wala hamjawahi kucheza vilabu vya Cameroon. Nyie mlizaliwa Ulaya, huko mna haki juu ya viongozi. Mimi Cameroon ilinifundisha kwamba napokuwa na timu ya taifa natakiwa kuwa mwanajeshi, niwe tayari kukikabili kifo ninapopambania bendera. Leo Cameroon inapitia fedheha kubwa sababu wachezaji wengi hawana upendo wa 100% kwa taifa hili. Niwieni radhi kwa kujiongelea mimi kama mfano. Kwa ajili ya upendo nilionao kwa nchi yangu, nilikuwa na uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja. Niliwahi kufanya hivyo. Roger Milla aliwahi kufanya hivyo pia. Pia hata Francois Omam-Biyik naye aliwahi kufanya hivyo. Unafikiri Kamerun ilikuwa ikitulipa zaidi ya vilabu tulivyokuwa tukicheza? Hapana. Kuichezea Cameroon tulikuwa hatupati hata 1% ya kile tulichokuwa tunalipwa katika vilabu vyetu. Kufa ukipambania nchi yako, thamani yake inazidi pesa yoyote katika ulimwengu. Manga Onguene alivunjika mguu akipambania jezi ya timu ya taifa ya Cameroon. Huyu alikuwa mtu hatari wakati wake. Alikuwa mchezaji bora kuliko hata mimi. Licha ya kuvunjika mguu na kutelekezwa, lakini bado aliendelea kuipa heshima nchi yetu. Kitu nachokiona, tulifanya makosa kuwakabidhi bendera watu waliozaliwa nje ya Cameroon. Uzalendo kwa taifa upo mbali na hisia za mioyo yao. Hawana DNA na udongo wa Cameroon. Lakini baada ya AFCON hii kila kitu kitabadilika." Hayo ndio yalikuwa maneno ya rais wa chama cha michezo kutokea huko nchini Cameroon, akiongea kwa hisia kali. Na sote tunafahamu makubwa ambayo ameyafanya kwenye timu yake ya taifa ya Cameroon na vilabu ambavyo amepita kama Barcelona, Inter Milan, hata Real Madrid, lakini pia Leganes katika kipindi akiwa mchezaji. Sasa amezungumza hayo kwa uchungu, ikiwa ni baada ya performance kutokuridhisha na baadhi ya wananchi kutokea Cameroon kulalamika na kuonekana kutofurahia mwenendo wa timu yao katika mashindano hayo ya AFCON ambayo yanaendelea Ivory.